Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 8 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, wazalendo watongana na M23 Red Tabara Twirwaneho eneo za Mikenge. Kinshasa, Joseph Kabila maarufu kama Hippolyte Kanambe kuchunguzwa uraia wake. Goma, M23 watangaza kuondoka jijini Goma. Na karibu sana, usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakumbana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ya Mikenge, wazalendo watongana na Twirwaneho M23 na Red Tabara. Ripoti zilizotufikia katika vyumba vya Baraka1 TV ni kwamba mapigano makali yameripotiwa kati magaidi wa M23 muungano wa Twirwaneho Red Tabara dhidi ya wazalendo. Wazalendo walivamiwa na magaidi wa Red Tabara Twirwaneho katika maeneo yao ya kujidai, na hivyo wazalendo kuweza kugeuzia kichapo kitakatifu. Magaidi wamepata kile ambacho walikuwa wanastahili na mpaka kusababisha maeneo ya Mikenge kudhibitiwa na wazalendo. Upande mmoja uko chini ya utawala wa wazalendo na upande mwingine uko chini ya utawala wa Twirwaneho Red Tabara. Mengi na zaidi, ripoti kutoka tarafani Fizi.
Adui alitoka Mikenge akatufata ng'ambo za kumapozisio zetu direction za Kipupu. Ilikuwa muda wa saa 5 ya asubuhi na tukakamatana naye mpaka gisi kwa sasa hivi mpaka hadi kwa muda huu hivi. Adui tulimutosha kwenye alitufata na tukamuingiza ndani Mikenge ndani kabisa hivi kabisa, ndo kwenye tunafungia kwa muda hii kwa sasa hivi. Tuna nusu na wao wana nusu tayari. Sisi tuko huku kwenye hospitali na wao wako ngambo kule kwenye defense kule juu. Ewane, sisi ni wazalendo, eh? Sisi ni wapatrioti, tunajitolea kwa kupigana juu ya nchi. Alors sisi tuko wazalendo. Ile mazungumzo ya Doha kizani ni ya mheshimiwa rais wa nchi na wale wa AFC na M23, lakini sisi tuko hapa lazima mpaka watoke kwenye maeneo. Raia walikuwa na woga kwa sababu adui alikuja asubuhi asubuhi, lakini kwa gisi tumempiga na kumrudisha, raia inakuwa kabisa wako tayari, wako salama, hakuna shida yoyote ile upande wa raia. Hiyo ni sherti tuko nayo, ile ni sherti na ni kitu kabisa sisi tunapaswa kufanya kwa sababu ndio malengo yetu. Hatuwezi acha ile mingine katika mikono ya adui. Ni lazima kabisa tutapigana mpaka mwisho kwa kuigomboa upande wote pale kwenye wapi. Sisi tuko shwari, kikosi yote iko shwari, hakuna shida upande wetu, lakini adui kabisa tumempiga na amehata hata mamaiti na amebeba hata madamu na zingine tumekuta kwenye barabara, amebeba mablesi. Kwa sasa kabisa tumekamata ine.
Na baada ya taarifa hizo kutoka tarafani Fizi, na moja kwa moja tujielekeze jijini Kinshasa ambako uraia wa bwana Joseph Kabila Hippolyte Kanambe uchunguzwe.
Mahakama ya kijeshi jijini Kinshasa kwa upande wa serikali wameweza kutoa vithibitisho vinavyothibitisha baadhi ya nyaraka ambazo zilikuwa zikisainiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Joseph Kabila maarufu kama Hippolyte Kanambe kwa jina la H Kanambe, kwa maana kwamba ya Hippolyte Kanambe. Upande wa mashtaka umesema kwamba wameleta vithibitisho hivyo ili kuweza kuonyesha mahakama uhalisia na jina halisi ya Bwana Hippolyte Kanambe, na hivyo kutaka mahakama ya kijeshi iweze kuchukua sheria zaidi. Kesi hii itaendelea tarehe 21 za mwezi wa 8 ambako tena itasikilizwa kwa ushahidi zaidi mengi na zaidi. Hawa hapa mawakili wa serikali.
Lelo partie civile elakisi mikanda Kabila asinyaki comme président na biso. Na mikanda wana, accord ya Nairobi ya 2007, accord ya Addis Abeba na 2013, na kati ya signature, mokapo ya signature, empreinte, kombo ezobima ezali H ya Hippolyte na Kanambe en toutes lettres, trois syllabes, Kanambe. Donc toye koprésenter cour badocument ezolakisa ke jo wana ntango azalaki na biso awa, azalaki koutiliser bakombo oyo ya Kabila, mais na signature, ntango azosigner mikanda, azomarquer kombo na ye ya solosolo, H Kanambe. Bino moko, H elakisi Hippolyte e Kanambe vrai nom na ye. Nde toyaki kolakisa cour mpo bato nyonso bayeba ke kombo na ye, lokola mwana mboka Jean-Pierre Bemba alobaki ya solo, kombo na ye ezali Kanambe. Nde tolakisi
Koloba te azali étranger.
Kanambe, c'est un nom rwandais.
Mpona koloba te maluli na bino to mpe bosenga na bino ezali te bomona balakisa
Bosenga na biso ezali tokolakisa bino le 21 ke azalaki espion. Nde tokolakisa bino ke azalaki espion. Disons, le problème ici, c'était de clarifier l'identité vraie. Vous savez, votre confrère Pascal Boniface, dans son livre Les 50 idées reçues, insiste sur les évidences et la réalité. L'évidence, c'est le stéréotype que le prévenu est connu de tout le monde comme Joseph Kabila. Est-ce la réalité? Donc, c'est cette clarification que nous avons voulu porter à la connaissance de la haute cour et à travers elle, dans son arrêt, le peuple congolais et le monde entier sache que le prévenu tient à sa vraie identité quand il signe dans les documents officiels, comme des accords internationaux où il représentait la RDC, et la signature, pour ceux qui n'en connaissent pas la signification, la signature est définie comme le nom ou la marque personnelle en bas d'un texte, d'un document. Et le texte que nous avons produit, c'est deux accords internationaux où M. Kabila, connu comme tel Joseph Kabila, en 2007, signe Joseph Kabila tout court. C'est dans le pacte sur la sécurité et la stabilité en RDC, dit l'accord de Nairobi. Et en 2013, il signe Joseph Kabila Kabange cette fois-ci, mais garde la même signature où vous avez H, qui signifie Hippolyte, et Kanambe, Son vrai nom. Voilà la réalité que nous avons voulu, dans un débat aussi attendu par le peuple congolais et l'opinion internationale, porter cet éclairage décisoire. Voilà un peu ce que je puis apporter.
Maître, dans une procédure ordinaire.
Huku unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unasikiliza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biodo Kila Mamawe, mzee wa state ya Maine, Dieudonné Butoto, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV Kizabe Ayeba. Na baada ya taarifa hizo, na moja kwa moja tuingie jijini Goma ambako M23 watangaza kuondoka ndani ya jiji la Goma. Kupitia mitingi iliyofanyika kwenye uwanja wa mpira ndani ya jiji la Goma ambako viongozi wa kijeshi wa M23 wametangazia umma kuondoka ndani ya jiji la Goma, huku wakiacha badala yake polisi pamoja na vitengo vingine kwa ajili ya usalama. M23 imezungumza kwamba wako tayari kuondoka ndani ya jiji la Goma, lakini lazima wataacha polisi ambao watakuwa wakilinda maslahi yao pamoja na vikosi vingine kwa ajili ya kuendelea kulinda maslahi yao, huku wao wakijihusisha katika shughuli zingine za kimikakati zaidi, ikiwa ni tofauti na mpango uliosainiwa huko Doha pamoja na Washington ya kuacha kabisa kurushiana makombora ama risasi. Magaidi wa M23 wamekuwa wakilalamika mara kwa mara, huku wakishtumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo kwamba ni wao ndio wanaovamia kambi zao. Na kwa upande mwingine pia wazalendo pamoja na majeshi ya FARDC wanawanyoshea vidole magaidi wa M23 kutokuheshimu CCLF, huku wakionyesha nia ya kuzidi kupigana dhidi ya wazalendo. Mengi na zaidi kutoka ndani ya jiji la Goma.
Hapa juu yenu. Chama ya AFC M23 iko hapa juu yenu. Chama AFC M23 iko hapa juu ya kuwapatia sécurité ya kudumu. Alafu hii jeshi mtu anaweza kuona hapo, tembelea mbele na wengine wako na pesa ya sécurité. Sasa iko vile tutawachia hapa polisi, tutawachia hapa watu defense. Tuendelee huko mbele na wenyewe tuwapatie usalama. Tunaelewana? Unaelewa masiara ya mama? Hakuna kufa tena na tension ya wale washenzi kupigana masasi yote. Chama ya AFC M23 iko hapa juu yenu. Chama AFC M23 iko hapa juu ya kuwapatia sécurité ya kudumu. Alafu hii jeshi mtu anaweza kuona hapo, tembelea mbele na wengine wako na pesa ya sécurité. Sasa iko vile tutawachia hapa polisi, tutawachia hapa watu defense. Tuendelee huko mbele na wenyewe tuwapatie usalama. Tunaelewana? Unaelewa masiara ya mama? Hakuna kufa tena na tension ya wale washenzi kupigana masasi yote.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi hii tarehe 8 za mwezi wa 8 2025. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako utakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali kutoka kwa wananchi. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV.
Journaliste bana mafoto za mzuri. Moja ira. Yegerere. Rate foto rate. Yegerere.
Karibu sana. Karibu. Karibu mkubwa, karibu. Karibu, karibu.
Ngwatana ni foto na yeye.
Karibu. Karibu.
Karibu sana.
Merci, merci, merci. Merci, merci.